28 mwezi wa 9 2024 tumepokea taarifa za kwamba Jamhuri inapinga maamuzi ya mahakama yaliyoonyesha kwamba mchungaji Mbarikiwa ameshinda ile kesi ya kuuawa kwa mtoto wake wa pekee. Kumbuka kwamba alilalamika kwa habari ya kuuawa kwa mtoto wake akisema aliyemuua mwanangu wa pekee ni Said Hussein Mansur ambaye alikuwa mkurugenzi mkuu wa usalama wa taifa, na baada ya kulalamika yeye ndiye akageuziwa kesi. Sasa cha kusikitisha ni kwamba siku zote ambazo tumefika mahakamani tuja kumuona huyo mtu akifika kukanusha kauli hizo kwamba amefanya, amesema au hajasema. Zaidi ya yote wamekuwa mashahidi wengine. Mwingine daktari alisema alikuwa mtoto wa kiume mwenye miaka 13 na wakati mdogo wetu alikuwa mtoto wa kike mwenye miaka 11. Kwa hiyo mashahidi yalikuwa mashahidi, washahidi wote walikuwa wanajichanganya changanya tu. Baada ya hapo basi maamuzi yakatolewa kwamba mzee ameshinda kutokana na ushahidi uliokuwa umeletwa pale mahakamani. Sasa cha kujiuliza ni kwamba mzee hajawahi kuituhumu serikali au jamhuri, amemtuhumu mtu, lakini mtu mwenye